Ile hamtaki tena.
Amemchukia, hamtaki tena. Sasa ndio ulivyozungumza hivyo kuwa lazima mambo yawekwe wazi, ni kweli, ingawa ukizungumza haya kuwa watu wakishibana ni haki mmoja, yani ikiwa ni mume atoe talaka, ikiwa ni mke adai talaka, ingawa watu watashtuka, lakini ndio ukweli wa mambo.
Hakuna haja ya kuishi kwenye madhila. Kwanza mtoto wa kike asiishi kwenye madhila, asiishi kwenye madhila jamani. Yani wajua mwanamume kwenye dini ana nafasi akimwona mke mmoja hajamridhisha akatafuta mathna wa thulatha wa ruba. Sawa, hawa wanawake wetu sisi. Sasa kama mimi mathalan sijaridhishwa na mmoja, natafuta wa pili mfano. Si ati ndo sababu za kutafuta wa pili, yani ati mtu mara nyingi akioa mke wa pili si ati ana ule wa kwanza na ila abadan, wala hilo si fikra. Mimi kwanza nataka watu waelewe hivi, mwanamume akitaka kuwa mke mwingine haimaanishi kuwa ati kuna kitu ankosa kwenye ile nyumba ya kwanza. Hili nataka kwanza wanawake hili walitoe kwenye fikra.
Nitakukatiliza kidogo, labda utawaambia nini wale mandugu zangu ambao hivi sasa wanasema kwamba huyu Abu Shuraim huyu ikisha kwa mashehe wake ni mashehe wa Mathna, Sheikh Yusuf, Sheikh Rashad aloko nyuma ya kamera, ingawa najua ana mke mmoja, lakini watu wanajua ana wake wanne. Sasa kuna watu hivi sasa mimi wameniweka kwenye kategori ya kuoa ya mathna wa thulatha ruba, kwa sababu tu kwa marafiki zangu ni watu wa mathna wa thulatha. Utawaambia nini hao pia?
Mimi naambia kwanza Abu Shuraim akiingia kwenye mathna thulatha ruba min haqihi, kwanza kwa kazi anayofanya na haja. Angalia, ni uamuzi wako Sheikh Abu Shuraim. Na saa zingine wallahi mimi namjua mtu alikuwa kwa hana nia. Wallahi ikhwa, mimi namjua mtu alikuwa hana nia.
Naam.
Kuna wenye nia wengi, lakini wenye kufanya ile imtithal ni kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja kwa hana nia Sheikh, akafuatwa na mtoto wa kike Sheikh, na kazi yake na kila kitu, kama bwana sikiza, mimi nafanya research yangu naona bwana wewe utanifaa kama mume. Yule bwana akawa hana la kusema, hajui amrudishe asimrudishe, akaamua kutawakal, maana ni kitu kipo kwenye dini wake mpaka leo na washazaa watoto ya alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza wanawake watakana wawe na ujasiri Sheikh, si aibu mwanamke kumwambia mwanamume yomtaka.
Bora tu kwa njia halali.
Khadija radhiallahu anha ndo alomtaka Rasul jamani, ndio ilikuwa ni kabla ya Uislamu, lakini Khadija ndo alomtaka Rasul.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.